Ndugu mpendwa mtazamaji, Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Nesta Nkurunziza.
Na mimi naitwa Elodie Nduwimana.
Sisi ni watangazaji wa Nuru TV. Tunakuja kumtazama, kumtembelea mama anaitwa Francoise ambaye aliombewa na mtumishi wa Mungu Nabii Katagaruka Claude ndani ya kanisa la Nuru Evangelism Miracle Center ambalo linapatikana Burundi, Bujumbura, Ntahangwa, Cibitoke, barabara ya 9 namba 5. Sasa mama huyu hivi sasa tunaongea ni mwezi mmoja umepita baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu. Tunakuja ili tutazame, je, hali yake inaendeleaje? Sasa na hapa tuko ni Cibitoke, barabara ya pili namba 17. Je, tutamkuta au acha tuingie na tucheki.
Yesu ni nguvu.
Mko salama? Sisi kama watangazaji wa Nuru TV tumekuja kutembelea juu hali yako.
Karibu ndani.
Asante.
Asante mama.
Mpendwa, kama unavyoviona sasa hapa tumefika munyumba kwa mama Francoise. Huyu ndio ule mama sasa aliombewa na mtumishi wa Mungu Nabii Katagaruka Claude. Hivi sasa ni mwezi mmoja umepita. Mama, wakati ulikuwa ukiombewa na mtumishi wa Mungu, unaona wenye mahitaji wanakuwa kwenye mstari. Wengine walikuwa wamesimama, lakini wewe ulikuwa umekaa. Inaonekana hali yako ilikuwa mbaya sana. Unaweza kusema nini kuhusu hiyo?
Ndiyo, mimi nilikuwa na hali mbaya sana, nilikuwa tabani sana, nilikuwa sijitambua hata kwenye niko. Isi nilitoka hapa kwangu nilikuwa sizijui kabisa kama niko wapi au naenda wapi. Hata kushimama bilinishinda, nilikuwa nabaki na ikaja kukosa nguvu.
Inaonekana mama, ilikuwa kiasi gani sasa? Unaweza kusema ilikuwa kiasi gani? Ulikuwa unaugua muda kiasi gani?
Niliugua kama miezi 4. Mwezi wa 9 nilikuwa mgonjwa, wa 8 nilikuwa mgonjwa, wa 9 nilikuwa mgonjwa, wa 10 nilikuwa mgonjwa, wa 12 nilikuwa mgonjwa. Mpaka mwezi wa kwanza ndio niliingia ndani ya kanisa la Nuru kwa Prophet Katagaruka Claude, ndio alianza sasa kuniombea, nikapata afadhali.
Tuliona Profete Katagaruka Claude anakutabilia unabii unasema ya kwamba eti umelishwa vitu. Kitu gani unaweza kutuelezea kuhusiana na huo unabii ambao nabii Katagaruka Claude amekutabiria?
Nabii Katagaruka Claude utabiri alinitabiria ni ukweli, sio uongo. Mimi nimelota, nimeona mama usiku nalala nalota kama ananiletea nyama. Hiyo nyama ilikuwa roho ya mbuzi. Njoo kisi mimi niliota naona, alinipatia nikaila. Sasa nilimaliza kula nikamwambia mbona unanipa nyama iko saa mbichi? Akasema hapana, ngoja nikuongeze na ingine. Akaniletea ingine roho ya mbuzi na lifafa la mbuzi. Akanipatia na mimi nikapokeza mume wangu akakula na rafiki yake walikuwa pamoja. Ni kweli ule utabiri ulikuwa wa kweli. Profeta anatabiri ya kweli kabisa.
Sasa mama, tunaona sasa anakuombea, anaamrisha, yani vile ambavyo umelishwa uitapike. Tunaona kabisa ukitapika. Je, baada ya kutapika ulijisikia aje?
Niliombewa kabisa, profete wetu iko na Mungu mzima, aliniombea kweli, nikakunywa na mafuta ya kuombewa, nikatapika sana, nikatapika. Baada ya kutapika nikafika na kwangu nikaendesha sana. Baada ya kutapika na kuendesha ndio nilipata nafuu ndani ya mwili wangu. Mungu wa profete ni Mungu mzima. Mungu wa profete ni Mungu wa ukweli, sio Mungu wa kutingizika uwazie utingizike.
Kabisa. Ni Mungu wa kweli kabisa.
Ni Mungu wa ukweli kabisa. Juu nilikuwa nilishakufa.
Ule ni mzee wa upako ule.
Nilikuwa prevu nikufe dimanche saa 10.
Leo saa 10 ndio siku ilikuwa ya kumkula.
Musobola okumurya mu saa 10
Leo saa 10, leo saa 10 ndio mlikuwa mumuue.
baba kumwica, bari kumurya saa 10.
Mngemkula leo saa 10. Hey, simama sasa.
Haguruka rero, haguruka.
Simama hapo.
Bali niliota tena wakanivika kanzu nyeusi usiku muusingizi, afu wananiambia ikaa pale ngoe saa 10 njoo sasa tutakuja kuchukua. Na ile saa 10 kweli nilikuwa ishafika ndani ya kanisa la Profete Katagaruka Claude. Nilikuwa na hali mbaya sana. Ile kunigusa kaniombea njoo uzima wangu karudia.
Kabisa, amena amena.
Mama Francoise, kiukweli ulikuwa mtu wa kufa. Kama jinsi tulivyoona mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba anakuombea maombi ya urejesho. Sasa kitu gani unaweza kutuambia Mama Francoise kuhusiana na maombi hayo mtumishi wa Mungu alikuwa akikuombea maombi ya urejesho?
Haya, profete wetu alinirudisha uhai kweli. Ni kweli kabisa juu nilikuwa ishakufa. Hata mwili ilikuwa ishanuka mauti, sikukuwa mtu.
Nilikuwa namaliza siku sili, sinywe, niko tu pale, sina hata nguvu ya kujishimamisha, miguu haina tena nguvu. Ila baadaye kunigusa tu na kuniombea, nilinyanyuka kwenye kiti nilikuwa naika,
Amena.
Amena.
akanirudishia uzima, nikatembea kanisani pote, watu wote waliona maajabu, na nilikuja
Na ulikuja utembee, hauwezi tembee.
Amena.
sitembei, nilikuja sina nguvu.
Ajabu la kweli kabisa.
Alinitendea makuna maajabu.
Kiukweli Mungu wa nabii Claude anatenda.
Mungu wa nabii ni Mungu mzima, na wote mwatakuwa kama mimi, aje atafute Mungu ndani ya kanisa la Nuru.
Ni Mungu mzima kabisa. Sasa mama, kukuja pale inaonekana kusha kosa msaada. Kuna wengine labda wana matatizo kama hayo. Yaani sasa inabidi sasa ukuwe na chenye unaweza ukawaambia, ukawahimiza. Yaani kuna wengine wanakufa bado hawangekufa sababu wakosa msaada, ila wanakufa wanakosa msaada. Lakini wewe unakuwa mfano, inafaa uambie sasa we haukuambiwa, umejionea eko. Okay? Sasa unaweza ukasema neno mama.
Mimi kweli nilikosa msaada fasi yote, nilitoa pesa nyingi, ila nilifika ndani ya kanisa la Nuru nilipona kwa bure.
Kabisa.
Sikutoa pesa.
Ulikutana na Mungu wa kweli.
Profeta aliniombea, nilikutana na Mungu wa ukweli. Wa ndugu zangu mwenyewe na shida yote ya magonjwa, matatizo kama ilikuwa ile yangu, karibuni ndani ya kanisa la Nuru. Wote wale mwenye atakuwa iko na mwili umekataa, wote watakuwa iko na matatizo tofauti, karibu pale piko Mungu mzima.
Mungu wa nabii Katagaruka Claude ni Mungu mzima. Kwa jinsi tunavyomkutana mama Francoise kwake akiwa mzima, kiukweli ni kitu cha kushangaza.
Sana kabisa.
Kwa hiyo ninachoweza kusema ama kuambia wale ambao wanatutazama, ambao wale wanatusikiliza usiku mchana, kitu ninaweza kuwaambia, karibu ndani ya kanisa la Nuru Evangelism Miracle Center, maana ni kanisa ambalo Mungu wa nabii Katagaruka Claude usiku mchana anatenda. Ni Mungu ambaye ukimlilia kitu chochote lazima akutendee. Kwa hiyo Mungu ambaye yuko ndani ya nabii ni Mungu ambaye anaweza kila kitu. Kwa hiyo mama, baba, kaka, dada, ndugu, mahali pote ulipo unakaribishwa ndani ya kanisa la Nuru Evangelism Miracle Center, iko Cibitoke, 9e Avenue numero 5. Kwa hiyo unakaribishwa mama, ukiwa na matatizo tofauti, unaweza kuwa uko mgonjwa, unaweza kuwa kuna shida hii na hii, unaweza kuwa kuna mahitaji tofauti. Karibu ndani ya kanisa la Nuru ujionee Mungu wa nabii Katagaruka Claude jinsi anaendelea kutenda ndani ya kanisa la Nuru. Kwa hiyo unakaribishwa, karibu. Mungu akubariki. Amen.
Amen.